A message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you.
Pete Victor Otieno Geta ili iwe ishara ya ndoa takatifu kati yetu wawili. Ee Mungu nisaidie.
Congratulations, God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Hold on, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you'll come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a new song of praise.
One day
God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations.
Aha, upweke umeondoka. Nimeonekana, nimeonekana. Hello baby, uko wapi? Habari za sasa? Oh, unakumbuka leo ni siku yetu. Mungu nasi ametuonekania. Ujipange mapema na kale kasuti, na kusubiri na kusubiri sana. Mungu mwema ametimiza ndoto. Mungu mwema, Nasi kwetu baby kibao,
Umeondoka furaha kibao, ni siku yetu.
Oh, Mungu ametenda,
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa machoni pa watu.
sheri Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Mungu alisema mwenyewe, sio vyema uishi peke yako. Maisheri anakuletea msaidizi wa kufanana nawe, na ndo mimi Sheri, tunafanana mwenendo, tunafanana. Mungu Baba ametenda, tuzidi kumwomba Mungu atupe nguvu, kwanza leo tuwe salama mpaka uzee wetu.
Umeondoka, furaha kibao, ni siku yetu.
Kibao moyoni, Mungu ametenda, kwetu tutashuhudiwa
Mungu ametenda, nasi tutashuhudiwa, machoni pa watu.
Oh, sasa kata keki wape.
Okay, kwa majina naitwa Victor Otieno. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, maana sio kwa jasho yetu wala kwa uwezo wetu, ila ni kwa mpango yake. Kwa hakika siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku yangu, ni siku ya kusherekea, siku ya harusi yangu. Nashukuru Mungu kwa kila jambo, maana amepanga mema, amepanga mazuri. Nashukuru Mungu kwa wakati huu, maana kuna mandugu zangu, marafiki. Hakika tunaona uwepo wa Bwana, tunaona tumaini Bwana ako nasi kwa kila wakati, kwa kila jambo. Tunamshukuru maana yeye ndo anapanga kila jambo. Yale ninaweza nena ni kushukuru kila mmoja, wale ambao wako pamoja nasi, wale ambao watakuwa pamoja nasi, na kila mmoja nashukuru Mungu ili nikitumaini kila jambo itakuwa sawa. Okay, kwangu mimi nasikia nina furaha, nina furaha tele, maana hata Biblia imenakili mtu ambaye amepata mke amepata kitu njema. Kwa hayo sina mengi ila nikumshukuru Mungu na shukrani zote nampata Bwana Mungu, maana nimepata kitu chema.
Maana umepata
Yes. Mimi nasema kwangu mpenzi Domtilla Atieno Inguje, nasema kuwa natumaini nimempenda na tunapendana na yeye. Kwa hakika kama sio kupendana na yeye haingefika wakati kama huu. Ni furaha, ni furaha, ni furaha tele, kwa kuwa Biblia inasema mkishaunganishwa mnakuwa kitu kimoja. Mahali pale alipo namwambia nimempenda na yeye ndio wangu. Kwa njia vyote vile nitahakikisha kuwa anajisikia kuwa ako na mwanaume, na yale yote atakapotokea nitajaribu kivyovyote ili ajisikie ako na mume.
Kamano.
Yeah, any sign that I can show to her is that wherever she is, I love her very much and she is mine all the way round.
Ya mahali ametoka.
Yeah. Kwake yeye ni samaki. Yes. Yes.
Naam, kwa majina mi naitwa Geoffrey Nganyi na nina furaha siku ya leo kwa sababu ya hii sherehe ya harusi ambayo iko mbele yetu. Ni siku ambayo tumeingojea kwa kweli kwa muda na ni siku tumeikuwa tukiombea, lakini kama vile wanavyowasema hayawi hayawi, huwa sasa imekuwa, kwani harusi tunayo.
Huwa ishakuwa Tunayo.
Na mi kwangu cha msingi namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwapa hawa maharusi uvumilivu. Kumekuwa na panda shuka hapa na pale, kumekuwa na mambo ya kuvunja moyo, kumekuwa na marafiki wa kuahidi, lakini wakati wa mwisho wanakimbia. Lakini katika yote, yani wamekuwa kakamavu, wamenitia hata mimi moyo. Badala ya mimi kuwatia moyo, wao wamekuwa ni mashujaa. Mimi ninawasherekea siku ya leo na nina
Okay, mi naitwa Brother Evan Sabonyu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu Victor ambaye anaenda kufanya harusi yake ya siku ya leo, na Mungu apate kusimama na ndoa yao kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, kwa majina naitwa Victor Otieno Ongo, ni MC to the bwana harusi. Tunashukuru kwa siku ya leo, tumetoka mbali na ndugu wetu mpaka siku ya leo tumefika hii, tunashukuru Mungu. I wish him all the best anapoenda kupata kitu chema, jinsi Biblia imesema ya kwamba apataye mke amepata kitu chema, naye tunamsindikiza tukisema Mungu apate kuwajalia katika ndoa yao, na tunawawish all the best, na hata dada wetu Domtilla popote alipo tunawatarajia, tunawaombea mema kwa siku hii ya leo. Mungu apate.
Kwa majina naitwa Zefania Odhiambo na and I wish all the best to the bride and bridegroom. Thank you.
Yeah, my name is Timothy Amimo, and I wish all the best to the bride and bridegroom. Thank you.
Kwa majina naitwa Brian Omondi na mimi pia niko hapa kuwatakia heri njema wanandoa ambaye ni Brother Victor na Sister Domtilla. Mungu awabariki sana.
I'm Justin. I wish them all the best for the next situation I may take. All the best, bro, and our sister.
Kwa majina naitwa Bernard Owino. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. I wish the best to my brother and my sister Domtilla.
Kwa majina naitwa Albert Nganyi, namshukuru Mungu kwa siku ya leo na mtakia Teacher Domtilla na ndugu Victor siku njema, harusi nzuri.
Kwa majina naitwa Fidel Bernard.
Kwa jina naitwa Collins Ochengo Otieno.
Kwa majina naitwa Ranmeda.
Jina yangu ni Ray Rolex.
Jina langu inaitwa Prince. Jina yangu ni Adrian. Kwa majina naitwa Jojo Suri. Kwa majina naitwa Junior Alexis Odur.
Kwa majina naitwa Aaron Young na natakia bwana harusi na bibi harusi siku njema.
Mtakatifu mwenye nguvu, Baba wetu waweza, tunakushukuru kwa siku hii ya leo Jehova Mungu ambao umeifikisha Bwana. Jehova, tumeitamani Mungu, lakini kwa wema wako Bwana umefikisha leo hii. Asante Mtakatifu kwa sababu ya wakati huu ambapo wajakazi wako Bwana wamejiandaa kwa ajili ya sherehe ya leo. Mungu wa majeshi, tunapotoka hapa Jehova, tunakabidhi mambo yote mkononi mwako. Hatua tutakayopiga Jehova ya kwanza Bwana, wacha kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tutakapofika katika kanisa lako na tujumuike pamoja na wote ambao watajumuika siku hii ya leo Bwana, tutasema ni asante na kushukuru jina lako. Ni asante Mtakatifu kwa sababu tumeona wema wako, umelinda wajakazi wako Bwana, umewafunika Baba, ni kwa wema wako tunasema ni asante. Wakati tunapotoka utoke nasi, sherehe zote Mungu tunazikabidhi mkononi mwako. Hata upande wa wasichana kule Jehova wakiwa mikindani, Bwana tunaomba amani yako, tunaomba usalama wako Bwana katika barabara, wafike na amani na mambo yote Jehova Mungu, wacha atendeke katika utukufu wako. Jina lako litukuzwe siku hii. Utakapomaliza nasi kwa uzuri Jehova, tutainua jina lako Bwana, tutainua mikono yetu na kusema Bwana ni asante. Uinuliwe, utukuzwe, upewe sifa zote. Ni kwa sababu ya jina lako na jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
In Sotho. But I'm glad, even though I don't know Sotho, I have my brother who can help me. Do you think you can help me in Sotho? Speak.
O re o e batla re Qwaqwa. O batla re Lesotho kwa. Re teng. Re Lesotho.
Ha o etse ke bona, e tlo tsamaya jwang?
Wa tsamaya le rona. Oh, wa tsamaya le rona. Oh, wa tsamaya le rona. Re ya bona.
E etse hape, e etse hape, e etse hape.
Wa tsamaya le rona. Yo, wa tsamaya le rona. Yo, wa tsamaya le rona. Re ya bona.
Say, even though I walk through the valley,
Le ha nka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu, Jesu o na le nna.
you are always with me. Wa tsamaya le nna.
Wa tsamaya le rona.
Re ya bona.
Re ya bona.
Say this. Through thick and thin.
Le ha o ka ba thata wa ba phuma.
My darling princess, now that you're getting married, may you find happiness and peace. May your husband be your friend, your lover, your father, and your brother. May your marriage be fruitful, and may your home stand the test of time. May your joy be forever full. I love you, darling.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi uoni twaendana.
Hi, my name is Domtilla Inguje. I want to thank God for this day, for making me see this day. I've been waiting for it for a long time. I want to thank Him for answering my prayers. I'm happy. I have mixed reaction. I'm happy and at the same time I'm sad. I want to say I'm sad because my father is not here. He's not feeling well. I wish he was here to see this day. He was also helping me to pray. My sister Gertrude is also not here. He's taking care of my father, my sick father. So I feel sad. And on the other hand, I feel happy for God making this day successful. To my husband, Victor, I want to tell you thank you for choosing me among the ladies. And I promise to love you, cherish you for the rest of my life. That's all I want to tell you. And I want to say thank you.
Majina yangu ni Mary Ngani. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya hii siku ya leo tuliingojea, na Mungu amesikia maombi yetu hadi kufikia wakati huu. Tunasema tu ni asante kwa Mungu. Domu nilimjua, Domu yeye tumekuwa tukishiriki na yeye. Ni msichana mzuri, ni mpole, Ni mwaminifu hata katika kanisa, na hivyo ninaamini ya kwamba venye nimemjua hivyo ndivyo atakuwa hata katika nyumba yake. Na lenye tu ningependa kumwambia anapokuwa katika hiyo nyumba yake, amweke Mungu mbele katika kila jambo, awe mvumilivu, amtumainie Mungu katika kila hali. Na Victor pia nawe, japokuwa hatuko nao mahali hapa, ninakwambia kwamba umepata bibi mzuri, kama jinsi Biblia inavyosema kwamba anayepata mke anapata chombo chema. Hivyo wewe umepata Dom. Dom ni mzuri, Mungu amempenda, amemleta umbali huu, ukakutana naye, na kuomba tu jinsi umemwona Dom, umtunze, umpende, naye jinsi atakuheshimu. Upendo wenu udumu. Tunawaombea amani, tunaombea wakati mzuri katika ndoa. Wacha Bwana wabariki kulingana na yeye mwenyewe venye anataka. Zaidi ya yote tu, msimwache Mungu katika kila jambo.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue
Yuko wapi?
Je, uko single? Hapana, uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo. Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Yuko wapi tujue?
Victor, I want to say thank you for choosing me among the ladies. I love you.
Sai, unaona Yesu ama unaona Victor?
Bado namwona Yesu.
Basi tulipouliza Victor apenda chakula gani, alisema wewe upenda omena sana. Ni kweli?
Hapana, napenda kuku.
Okay. Any song you'd like to dedicate to him?
Nitamdedicatia Siko Single by Zabron.
Uh-huh.
Wimba kidogo.
Uko single? Hapana, nishampata wangu.
Do you have a Bible verse to dedicate?
Isaiah chapter 49.
What does it say?
I shall never forget you. I've written your name on the palm of my hand. So today, God has not forgotten me because I've been praying for this day. I thought he had forgotten me, but today is reminding me that he never forgot about me. Yeah.
Amen. Na wewe? All right.
Heheya! Hapo ndipo wengi waliangukia pua. Nataka mume wangu, nataka mume wangu. Miaka imesogea, nataka mume wangu. Umri nao umetimia, nataka mume wangu. Nataka kuitwa mama, nataka mume wangu. Hey, niitwe mke wa mtu yoyoyo, nataka mume wangu. Hey, nataka mume wangu, nataka mume wangu. Nataka mume, mume wangu, sitaki mume, mume wetu yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Nataka mume, mume wangu, sitaki mume, mume wetu yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Ah, vifuatavyo ni vigezo vyangu, lakini mapenzi yako yatimizwe Yesu. Kuna vile ningetaka afanane baba, kuna vile ningetaka aonekane dadie, awe mrefu, sio mrefu sana, lakini asiwe mfupi baba, awe mweusi, sio mweusi sana, lakini asiwe mweupe baba, awe mwembamba, sio mwembamba sana, lakini asiwe munene dadie, asiwe na kitambi, nikuje nimupikie, ionekane tofauti ya ujana na ndoa. Asiwe na kitambi baba, akuje nimupikie, ionekane tofauti ya ujana na ndoa. Oh, nataka mume wangu, nataka mume wangu. Jamani, nataka mume wangu eh. Nataka mume wangu. Jamani mume wangu, oh. Nataka mume wangu. Yule kutoka kwa Bwana. Nataka mume wangu. Jamani mume wangu. Jamani nitamuheshimu wangu. Jamani oh, nitamupenda sana. Jamani nitamtii sana mume wangu, oh, mume wangu, mume wangu kutoka kwa Bwana. Wasichana tunakazana kupanga foleni, kupanga foleni, kuingia kwenye ndoa. Wamama nao wanakazana kupanga foleni na mabegi yao kukimbia kwenye ndoa. Jamani, hiki nini kitendawili ebo? Thamani ya ndoa iko wapi baba?
Tengeneza familia nzuri. Vijana wa siku hizi ni waongo, ni waongo tena sana. Yule anayedanganya kama mkweli na yule mkweli kama anadanganya. Jamani, Mwokozi, nitatambuaje? Kupambanua ni vigumu. Nataka mume wangu, hata kama una akili sana. Nataka mume wangu. Oh, kupambanua ni vigumu. Nataka mume wangu. Hapo wasomi walisha.
Mambo yameshabadilika tayari. Wow. Mambo yashabadilika tayari vijana wanapoingia. What a dance, what a dance. What a nice team. Wale wamechelewa sauri yao. Tafadhali tuwape makofi mazuri wanapoingia. Vijana wanne ni kama wale walikuwa kwenye moto Shadrach, Meshach na Abednego wakatoka wakiwa wanang'ara. Hey. Wow. Tuwape shangwe na vigelegele tafadhali. Kwani kanisa sina watu wa vigelegele na shangwe na nderemo? Wow. Mambo yamebadilika. Asemaye wiki ijayo yeye ni mwongo. Mambo yashabadilika. Leo ndio siku ambayo tumekuwa tukitarajia, tukingoja, tukiomba. Ninaomba wageni wanapoingia, tafadhali usitumie carpet, ni ya wanaharusi. Utatembea hapo kando na warusi, lakini usitembee kwenye carpet, ni ya wanaharusi. Tafadhali naomba tembea kando, tuheshimu. Pande hii itakuwa ni ya bibi harusi, wazazi na nyumbani kwa kina bibi harusi. Pande ile bwana harusi na timu yake. Wape ngoma ya timu ya pili. Tafadhali tuweke mikono pamoja, tuwape makofi mazuri vijana wetu. Ukiwa kwenye hiyo na upige makofi, nitakuuliza umekuja kwa matanga ama ni harusi. Tuwape makofi. Tafadhali mtu apige simu kwa mwenye alitengeneza nguo za vijana hawa, mweleze ya kwamba MC amesema yeye ni namba moja. Hiyo ni timu Ryan, wameingia tayari. Mtu anakuja pale akiwa na furaha sana.
What a wonderful team. Leo hii ni kikundi tu cha pili, kuna ingine ya tatu itafuatilia. Kamano, kamano. Tungewashangilia kidogo tafadhali na vifijo, nderemo. Kwenye hii nyumba hakuna mtu wa kelele. Kidogo. DJ, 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 ngoja kidogo, ngoja kidogo. Shikilia, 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 shikilia. Shikilia. Nyuma ingia katika viti vya mbele.
Roy, songa mbele.
Nzuri kwa vijana hawa. Kwa hivi sasa tutapoteza wakati. Namuomba the matching team tafadhali ukaweze kuwasiliana na matrons ili vijana mtaketi kidogo, dakika moja, naomba mketi kidogo. Naomba matrons tafadhali wako on your team, organize your team. Najua kwamba wako pale mlangoni, kwa sababu tuko nyuma ya time, watafutie yao ile moto moto, ile yao moto moto, bas bas, watafutie yao moja kwa moja. Tunakaribisha wasichana wetu warembo, na warembo nao wako pale mlangoni. Haya, ingia tafadhali. Wale wako na picha ya simu tafadhali toka kwa carpet, toka kwa carpet. Yeye ni Bwana. Angalia tu safari ya Malimo polepole, safari ya Malimo. Yaani wanakuja kama malaika na ni wanadamu. Ukiwatazama ni kama miujiza. Hey. Ni kama watu ambao hawajakuwepo na wamekuwepo leo. Hao ni watoto wanaboshi na kupia. Nakwambia mwenye alichagua hiyo wimbo abarikiwe zaidi na ashangae. Hey. Ukigongwa na sweet chukua, umomonye, umomonye. Ukigongwa na sweet, wakirusha sweet, umomonye, utakuwa ni bahati yako. Hey. Timu ya kwanza inaongozwa na Evelyn, akifuatwa na Winnie, watatu ni Ida, akifuatwa na Precious, anafuatwa na Leslie, akifuatwa na Leila, na anafuatwa na Natasha. Hey, Pastor Natasha yuko katikati yao, akifuatwa na Joy. Wow, ndio hiyo sweet, ndio hiyo, ndio. Sweet imeanguka huko, momonya, momonya. Akifuatwa na Grace, akifuatwa na Grace Nicholas, nakwambia, akifuatwa na Grace Diana. Beautiful girls. Ndio hiyo sweet, ndio hiyo sweet. Sweet imeanguka huko. Na mrushe sweet pande ile tena, wengine wanameza mate. Sweet iende mpaka kule, watu wengine wanameza mate. Wapi shangwe na vigelegele?
Inaonekana huyu ni mtoto wa pasta. Hey. Haya. Tafadhali kwa wale na Shama na Eva. Wale walichagua nyimbo hizi wabarikiwe sana. Na nibadilishe. Nakwambia kile kimefanyika kwenye kapeti hiyo ni kitu cha ajabu sana.
Bwana makofi kwa ajili ya wasichana wetu. Ninakuona nikiwa huku juu, kama upige makofi. Makofi tafadhali. Haya, hebu tayarisha ile wimbo nyingine ya kikundi cha mwisho. Tuko na kikundi cha mwisho ambao ni kikundi cha bibi harusi. Tafadhali waleteni hapo, wameanza kumarch mbali sana, wameanza na mbali.
Haya, kujeni haraka haraka mmachie pale mbele.
Matrons, tafadhali waleteni karibu na mlango, wameanza mbali sana, hawatafika leo.
Mimi ndio milioni mkubwa hapa leo.
Ijayo, Jumatatu ijayo, na hatutakuwa kwenye harusi hii.
Wewe ndio mkubwa ukiwa
Tafadhali waleteni karibu. Kama kuna joto na hauna hii mdomoni, hauna bahati. Haya, shikilia kidogo DJ. Shikilia kidogo. Haya. Tafadhali tuache milango pale. Samahani kwa mlango na milango. Naomba tukawape nafasi nzuri ya kuingia. Huyo ndiye anaitwa Domi. Ukisema Domtilla atakufukuza kwa hiyo harusi. Uende ucheze kwenu. Ukisema Domi, wewe kila hapa toka vile ninavyosema sema Domi. Sema tena Domi. Hujasema, rudia tena Domi. Sema Domi amedominate. Haya, sawa kabisa. Tuwape kwa shangwe na vigelegele. Anameremeta kama bibi harusi, nakwambia hapa mbele kumeandikwa "Here comes the bride." Wow, here comes the bride. Haya, nakwambia mimi nilikwambia juzi kuamini. Bibi harusi nakwambia hapa mbele kumeandikwa "Here comes the bride." Wow, here comes the bride. Haya, nakwambia mimi nilikwambia juzi kuamini, ulikuwa unafikiria mimi ni mchezo tu. Ndio hiyo sasa, bibi harusi ndio hiyo sasa anaingia. Unafikiri inakuwaje? Tafadhali tumpe nafasi akacheze. Nawe anaitwa Hope na msichana mdogo Maira, wasichana warembo sana hawa. Msichana mdogo Hope Flower Girl na Maira, na tuko pale na best lady anaitwa Mary, ameshikilia bibi harusi kwa namna ya ajabu. Sister Mary ameshikilia bibi harusi pale kabisa kama the first lady. Naomba shangwe na vigelegele kwenye nyumba hii. Haya basi, ombi langu kwa baba kamano kamano.
Kidogo pilau inapoa. Taka.
Na mimi nimetazama.
Na apate nafasi ya kupita akifika mahali pale.
Ninayo sababu inayosababisha niseme huyu Mungu si mwanadamu. Ipo sababu kwangu inayosababisha niseme huyu Baba kanikumbuka. Kwa wakati ule ningetakiwa hesabu ya watu, mimi ningekuwepo nisingechaguliwa. Kwa macho ya watu nisingekuwa na sifa yoyote. Nashukuru kwa Mungu kanikumbuka. Nimewaza Mungu nimfananishe na nani?
Kila mtu usiketi chini tafadhali, simama kwa sababu mimi ndio nitakupa nafasi ya kusimama. Tafadhali simama miguuni. Na vijana twende pale. Twende pale, kila mtu aenda kwenda kwenye. Haya.
Nimejua Mungu si mwanadamu, angenitazama kama atazamavyo.
Na kuambia leo asemaye kesho na Ijumaa ijayo ni mwongo. Ay, sawa sawa kabisa.
Inayosababisha niseme huyu Baba si mwanadamu.
Sawa.
Ipo
Sawa kabisa. Bibi harusi anaketi chini.
Niseme huyu Baba kanikumbuka.
Kamano. Nakuambia.
Ninayo sababu inayosababisha.
Ninayo sababu. Asante sana, asante sana. Asante bibi harusi amefika. Tafadhali DJ.
Hawataka kuketi hivyo. Nitamkaribisha Mama Ann ili akatuombee kwa ajili ya safari hiyo nzuri. Dakika moja ndio waketi chini.
Baba yangu, chini ya Roho Mtakatifu, chini ya mwanao Yesu Kristo, tunasema ni asante. Asante Baba kwa kutuongoza kufika ukumbi hii, tunasema ni asante. Asante, tumeona utembezi vizuri chini ya Roho Mtakatifu, kama watoto wetu wametembea vizuri mpaka wamefika, tunasema ni asante. Tunataka kuketi chini Baba yangu, tunaomba Roho yako Mtakatifu atuongoze mpaka tumalize. Tutakuja kusema ni asante katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Amen. Usiketi, usiketi. Nilijua tu after amen umeendelea kuketi. Kwa hii nafasi ninaomba kwa heshima ya bibi harusi na bwana harusi, bi harusi na aketi chini na kikundi chake. Tuwape makofi mazuri wakiketi. Tena kwa heshima ya bwana harusi na bibi harusi, naomba kikundi cha bwana harusi waketi chini. Tuwape makofi mazuri. Hivyo hivyo ninaomba kwa heshima ya bibi harusi na bwana harusi, timu ya askofu, clergy waketi chini. Tukiwapa makofi. 1 2. Aya zote kwa heshima ya bibi harusi na bwana harusi, naomba zote tuketi. Ujipee makofi mazuri. Asante sana. Tunashukuru Mungu kwa umbali huo tumefika. Asante kwa sauti nzuri. Thank you for the good sound system. Kwa nafasi hii, kabla tumkaribishe askofu baba wetu atakaye tuongoza katika ile nafasi ya kuunganisha kijana wetu na binti wetu, bi harusi na bwana harusi na bi harusi, ningependa kumleta mtumishi wa Mungu Pastor Morris dakika moja ili akaweze kufanya kile tunaita kwa kimombo ama Kiingereza acknowledgement, atujulishe viongozi wetu ambao wako hapa dakika moja, kwa sababu tuko na clergy na tungependa kujua ya kwamba Mungu ametuletea viongozi wa namna gani.
Takapomaliza hiyo sehemu, nitakaribisha waimbaji dakika 5, alafu tumlete askofu ili akaweze kutupeleka katika hatua nyingine. Tafadhali weka mikono pamoja tukimleta mtumishi wa Mungu Pastor Morris. Mpigie Bwana makofi Pastor Morris akija.
Bwana asifiwe. God is good all the time. Mimi pia nimemrejeshea Mungu shukrani kwa siku ya leo kwa kuandaa harusi kubwa kama hii. Kwa sababu muda inaenda sana, nataka tu ni acknowledge the clergy ambao wako katika hii harusi siku hii ya leo. Kama we ni pastor ama we ni kiongozi mahali popote ambao mko, hebu simama ili tu recognize wewe. Hata kama unatoka kwa dhehebu ingine. Amen. Nataka ni recognize viongozi wetu wa kanisa ya VOSH ambao tuko nao hapa. Tuko na pastor wetu. Amen. Simameni mahali mko, viongozi wetu wa kanisa ya VOSH. Simameni mahali mko wote. Wacheni bishop peke yake. Nitaanza na yule wa kwanza ni pastor wetu, Pastor Dan ambaye anaongoza kanisa la Magongo. Salimia watu wa Bwana. Amen. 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 Yule ambaye yuko kando yake ni Pastor Somba Masai, anaongoza kanisa letu la Chuda. Salimu watu wa Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Tuko na huyu pastor ambaye amenona, pastor wetu Gofa Otieno ni pastor wa kanisa ya Bangladesh. Salimu kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Harusi tunayo ama hatunayo?
Amen. Tuko na pastor wetu Gabriel, pastor wa kanisa ya Magongo.
Bwana asifiwe.
Amen. Tukiwa pale tuko na mama wetu, mama ambao leo tuko kwa nyumba yake, mama wa assembly, mama wetu Ann. Salimu kanisa.
Praise the living God.
Amina.
Karibuni sana.
Amen. Huyo ambao yamebaki ni Reverend Peter, yeye ndio tuko kwa nyumba yake leo. Yeye ndiye ameandaa hii sherehe. Yeye ni assistant assembly leader wa Mombasa West Assembly. Karibu pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni hapa. May God bless you.
Amen.
Amen.
Tuko na our treasurer ambao ana represent Coast Region, ndugu wetu Samuel Openga.
Amen.
Nikimalizia ni our dad in the house. Sema our dad. Our dad in the house, our loving Bishop Eli Kawera. Karibu baba, salimu watu wa Bwana. Amen. Mimi ambao nimesimama hapa, I'm the Assistant Secretary General of Coast Region, naitwa Pastor Morris Okongo. Mimi na pastor kanisa la Albina. Bwana asifiwe. Karibuni kwa harusi. Harusi tunayo ama hatuna?
Tunayo
Haya, tuko na hapa na Master of Ceremony, MC mwenyewe Reverend Joshua Konyoro, Kiembeni VOSH Church.
MC mwenyewe. Amen.
Amen. Karibu.
Amen. Nimehesabu wote ambao hawajanipigia makofi, tutakutana kwa pilau. Tupe Bwana makofi kwa ajili ya Pastor Morris tafadhali. Waimbaji mkiwa ready, keyboardist tafadhali. Dakika moja namkaribisha askofu. Na nimesema ni dakika 2. Iwe ni ile ya chunye, usichague, usinini, usikiangoa. Ile ya chunye ndio ulete dakika moja. Hebu tusimame miguuni mwetu tunapopata sifa dakika moja. Dakika moja sifa, alafu baadaye namleta askofu ili tupate neno, vijana wetu, ndugu wetu na dada wetu wakaweza kuunganishwa katika harusi takatifu. Tafadhali ukiwa pale simama miguuni mwako.
Haya. Mimi nilikuwa nafikiria mmeshapanga mpaka keyboard. Oh, lo, lo, eh. Haya. We go, we go, we go, we go. Dakika yenu 5 imebaki 3.
Haleluya.
Ah, twende, twende, twende.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amejibu maombi. Yesu amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu
Harusi eh! Harusi ya! Praise the Lord! Somebody in the house, praise the Lord! Hebu simama miguuni mwako tafadhali, popote pale ulipo. Unajua tunaleta mtumishi wa Mungu, baba wetu wa Coast Region. Tafadhali popote pale ulipo, ninaomba usimame tu miguuni mwako, na ningependa tukaweze kumpigia Bwana makofi in style tukimleta baba wetu. 1, 2, 3, God bless you. Tafadhali, tafadhali piga makofi mazuri. Hallelujah. Bless you. Hallelujah. God bless you and God bless you.
Asanteni sana, tunaweza kuketi. Alafu nitaomba hizi taa zisongeshwe nyuma kidogo, hizi taa zisongeshwe nyuma kidogo tu. Parents, I am standing here to say a very big thank you to Vicky and Sister Domtilla for having organized such a great wedding
Kwa kutengeneza hii kongamano kuu.
in Jesus' holy name. Let us appreciate them as we clap in Jesus' name.
Wacha tuwapongeze kwa kuwapigia makofi katika jina la Yesu Kristo.
I'm Bishop Eli Onyango Kawera.
Mimi ni Askofu Eli Onyango Kawera.
I was born in Kisumu West sub-region,
Nilizaliwa kule Kisumu, South Region,
Kisumu West Sub-County,
Kisumu West Sub Country
Kisumu County.
County, Kisumu County.
I wanted to share with this great gathering About marriage.
Nataka nishiriki na hii kongamano kuhusu ndoa.
And before I do that, I want to recognize our evangelist, Mama Florence Inguje, who is also the mother-in-law today of Victor, and she's in the house. Let us appreciate Mama
Na kabla tufanye hivyo, nataka nipongeze mhubiri wetu Florence Nguje ambaye ndiye mama wake Victor ambaye tunamuunganisha siku ya leo
and her team.
na kikundi chake.
Let us appreciate Mom in Jesus' name.
Wacha tupongeze mama katika jina la Yesu Kristo.
And also, I want to appreciate the mom of Victor
Na pia nataka nimpongeze mama wa Victor pamoja na kikundi chake.
and her team. They are in the house.
Wao pia wako katika ukumbi.
Let us appreciate them.
Wacha tuwapongeze.
Somebody appreciate yourself as you are seated here,
Mtu jipongeze mwenyewe unapokaa mahali pale,
because you are so, so important.
kwa kuwa wewe ni mtu wa maana sana.
Without you, there is no wedding.
Pasipo na wewe hakuna ndoa ama harusi.